Lakini na zaidi tumejipanga vizuri kuhakikisha chaguzi zote ama uchaguzi mkuu wa mwaka huu unafanyika kwa amani na kwa upendo mkubwa sana. Sisi kama wakuu wa mikoa hii yote tutahakikisha uchaguzi huu unakuwa wa huru na haki, pamoja na uwepo wa vyombo vinavyohusika na uchaguzi. Lakini sisi pia tuna wajibu mkubwa sana wa kuilinda na kuitetea amani. Kwa hiyo tukupe tu taarifa kwamba hakutakuwa na vurugu za aina yoyote katika hii mikoa yote ambayo sisi tupo hapa. Sisemi kwamba hakutakuwa kuna wafanya fujo, lakini mfanya fujo yoyote dawa yake inafahamika.
Kwamba uchaguzi huu utakuwa wa amani na utulivu kabisa kwenye mkoa wetu wa Iringa. Lakini utakuwa ni uchaguzi ambao Rais Magufuli atakwenda kupata kura nyingi, na utakuwa ni uchaguzi ambao wabunge wote wa mkoa wa Iringa na madiwani watatokana na chama cha Dr. John Pombe Magufuli. Na hii ni kwa sababu mbili. Kwanza, tunaye rais bora kuwahi kutokea, ndio rais bora Afrika kwa sasa. Anaahidi na anatenda, anatembea kwenye yale aliyoyaahidi. Ukisoma kitabu cha Ilani ametekeleza mpaka ambayo hakuyaahidi. Ndio maana hata wana Mbeya nitawashangaa sana kama mwaka huu, najua tutashinda, lakini tupeleke mpaka zijae zimiminike. Mbeya oye! Wale wengine ni demokrasia, waacheni waendelee kufanya maigizo. CCM ni baba wa demokrasia, na wengine wametoka nje walikuwa wanasema tufanye lockdown, lakini wameshuka airport kwa ndege hizo hizo ambazo Dr. Magufuli ameziruhusu ziendelee kutua, na mikutano yao huoni hata barakoa moja, wakati wao ndio waliokuwa wanahubiri kwamba tuna corona. Kwa hiyo waigizaji wataendelea kuwa wengi wakifuata nyayo za ndugu yetu Baraka Magufuli, lakini rais ni mmoja, Dr. John Pombe Magufuli. Mbeya oye!
Sisi Njombe tunayo historia. Katika uchaguzi uliopita tulikuwa na kura za kutosha za Mheshimiwa Rais, lakini mwaka huu tunaahidi kuwa kura zitakuwa ni nyingi nyingi zaidi. Haijawahi kutokea katika historia ya uchaguzi wa nchi hii Mheshimiwa Rais ama mgombea wa Chama cha Mapinduzi mwaka huu amepata kura 100% za wajumbe, lakini hawa ni wajumbe ambao walikuwa wanafanya kazi yao vizuri. Uchaguzi utakuwa ni wa haki, utakuwa ni huru na utafanyika katika mazingira ya amani. Hao wachache ambao hawatapenda kwenda na utaratibu uliowekwa watakutana na mkono wa sheria. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nashukuru kwa nafasi hii. Asanteni sana.
Katika swala la uchaguzi, na sisi mkoa wa Songwe tumejipanga. Mambo ya 2015, kuna tofauti kati ya 2015 na 2020. Kwa hiyo tofauti itakuwa kubwa katika kura za Mheshimiwa Rais, lakini pia kuifanya Songwe ya kijani, uwezekano huo upo. Mdogo wangu Chalamila, wala usiwe na wasiwasi. Na mimi narudia tu usemi wa agizo la Mheshimiwa Rais alilosema, kampeni zifanyike kistaarabu. Mahali ambapo patakuwa na lugha za matusi za kejeli, hasa kwenye mkoa wa Songwe, sisi hatutazivumilia. Lugha za kejeli, matusi kwa viongozi, lugha zisizokuwa za ustaarabu, mkoa wa Songwe hazitavumiliwa. Kwa hiyo naamini kabisa uchaguzi utakuwa uhuru na amani, na sisi tuko pale kuhakikisha uchaguzi ule unafanyika kwa uhuru na amani.
Lakini ninaamini kura zote zinaenda kwa nani? Kura zote zinakwenda kwa nani za urais na wabunge wa wapi? Chama cha Mapinduzi.